Hawataki kusikia Yesu ametenda miujiza. Wakaenda kwa wazazi wakamwambia, eti ni kweli kijana wako alikuwa kipofu? Vijana, yule mzee akawaogopa Mafarisayo, akasema mimi sijui, muulizeni mwenyewe, ni mtu mzima. Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, tunajua Yesu ni mtenda dhambi, tuambie ni kweli wewe ulikuwa kipofu? Unajua yule kijana aliwaambia hivi, mimi mjadala wa theolojia siujui, kwamba alikuwa mtenda dhambi au hakuwa mtenda dhambi mimi sijui, kwamba ni mwana wa Mungu si mwana wa Mungu mimi sijui, kwamba ni mtume ama nabii mimi sijui, ya kwamba alitoka wapi mimi sijui, kwamba ni mfalme wa Wayahudi au sio mfalme mimi sijui. Najua lile lililotokea ndani yangu, na alikuwa kipofu, sasa ninaona. Aya, aya, aya. Hilo piga ua. If something has happened to you, unakuwa shuhuda. Na ndio maana lile andiko Matendo 1:8 linasema mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haishi hapo, inasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapo ulipo na mpaka mwisho wa nchi. Nisikilize, kuna maneno mawili ya Kigiriki pale. Neno nguvu ni neno dunamis. Ndio tunapata neno la Kiingereza dynamite. Power, wonder working power. Nguvu inayoweza ikageuza vitu. Yaani wangapi wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Nataka nione umepokea nguvu ya ajabu sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Ni kwamba hujaitumia tu. Kwenye physics kuna two energies, kuna kinetic energy. Na nyingine mbona nataka kuisahau? Potential energy, good. Yaani nguvu ile ambayo kuna nguvu imekaa ipo lakini haifanyi nini jamani? Haifanyi kazi. Na watu wa physics wanasema energy which is not used is energy lost. Yaani nguvu kama haitumiki inaharibika. Yaani ukibarikiwa ukapewa gari Range Rover nzuri kabisa kabisa unaipenda, halafu unaiangalia ile gari unaifuta, unafuta mpaka matairi, halafu unasema siwezi kuendesha, kuna mvua kule itachafuka gari yangu, unaiacha. Mwaka wa kwanza kazi yako unaifuta tu, unaisafisha, unaiacha. Miaka mitano baadaye utashangaa hiyo injini imefanya nini jamani? Imekufa, imeoza. Wewe una nguvu ya ajabu sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kijana mmoja wa baba mdogo hawakaokoka, halafu akajazwa na hii nguvu. Unajua aliniambiaje? Bishop, vijana wote wangejua hii nguvu, maanake sasa aliiona ndani yake ilivyoanza kutenda kazi. Anasema laiti Wakristo wangejua hiyo nguvu iliyo ndani yao, wangekuwa wanatembea kifua mbele. You have got the power. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini kwa nini tumepokea hiyo? Ili tuwe mashahidi. Neno shahidi ni neno la Kigiriki matus, ndio tunapata neno mata. Yaani utakuwa tayari kufa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya lile lililo ndani yako. Na ndio maana Petro na Yohana walipoenda hekaluni wakamkuta yule kiwete akapona. Alipopona, nisikilize, Mafarisayo wakakasirika, wakawakamata, wakawaambia msilihubiri habari ya jina la Yesu. Wakawaambiaje? Hatuwezi kuacha kulinena lile tulilolisikia na tuliloliona, sisi ni mashahidi. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Umepokea siri ya Mungu. Kwa sababu, kwa nini ninasisitiza sana ushuhudiaji kabla sijaenda? Unajua kuna maneno huwa yanazungumzwaga, kama hii ingelikuwa ni nyumba, si ndio? Kuna maneno mnazungumza akiwa huko nje, hamwezi kuzungumza maneno ya ukumbini kule nje. Na kuna maneno yanazungumzwaga mkiwa wapi? Ukumbini. Na kuna maneno yanazungumzwaga mkiwa wapi? Chumbani. Tunaenda chumbani. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa hivi bado tuko ukumbini. Tunaenda wapi jamani? Mwambie jirani yako tunaenda ndani kabisa chumbani. Jamani, amina watu wa Bwana. Tutageuza geuza kila kitu upside down mpaka kila kitu kikae sawa sawa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Lakini theologians wanakubaliana ya kwamba the power, nguvu ya kanisa moja ni watu.
Yaani kama una watu wachache.